Mwaka wa 1927 katika himaya ya wakoloni Kenya, na shirika la EABC, East Africa Broadcasting Corporation, limebuniwa kwa dhamira ya kuanzilisha kituo cha redio hapa nchini. Taifa la tatu kufanya hivyo kufuatia taifa la makaburu wa Afrika Kusini mwaka 1923 na Misri mwaka 1925. Uganda na Tanganyika wakati huu Tanzania mwaka 1951 na mwaka 1954 mtawalia. Kufikia mwaka 1928, wabeberu tayari walikuwa wanayasikiza matangazo ya BBC London na hatimaye kushirikishwa kwa kituo cha Wahindi katika mwaka 1930. Redio kuwalenga wa Afrika ilianzilishwa hapa nchini nyakati za vita vya pili vya dunia, mathalan kutoa habari kwa jamii za Waafrika waliokwenda vitani kufahamu taswira kamili. Kufikia mwaka wa 1953, ABS, African Broadcasting Service, walikuwa wakipeperusha matangazo kwa lugha za Kiswahili, Kijaluo, Kikuyu, Kinandi, Kiluya, Kikamba na Kiarabu. Baadaye Kimeru, Kisii, Gujarati, Punjab, Kiborana na Kisomali. Na Mvita pia zilifanya kushirikishwa katika matangazo hayo. Hapo mwaka wa 1954 tume maalum kabuniwa maadam kuangazia masuala ya utangazaji katika siku za usoni. Tume hiyo iliashiria kubuniwa kwa KBS, Kenya Broadcasting Service, hapo mwaka 1959, ambapo vituo vya maeneo vilifanya kuanzilishwa kama vile Sauti ya Mvita mjini Mombasa, Mount Kenya Station mjini Nyeri, Kisumu Station mjini Kisumu, kituo ambacho kiliweza kulenga magharibi na eneo la Rift Valley. Watangazaji kama vile Johnny Thao, Stephen Kikumu, Daniel Katuga, Daniel Njuguna Gatei, John Gitonga, Esther John na Ada Ibrahim walifanya kuajiriwa. Hatimaye watangazaji kama vile John Mwakitava, Hassan Mazoa, Nzoberi John, James Kangwana, baadhi tu ya wengineo walishirikishwa katika nyanja ya utangazaji. Gumzo Mtaani kilimtembelea Hassan Mazoa, mmoja wasifika katika sekta ya utangazaji hapa nchini. Hapa anaeleza taswira kamili ya hali ilivyokuwa nyakati hizo.
Miaka hiyo basi ni kama ulivyotaja, ilianza na kituo kilichokuwa kikiitwa African Broadcasting Service.
Kuna picha ambayo niliweza kuona pale ambapo mlikuwa kwenye BBC. Hapa namuona James Kangwana, vile vile namuona pale tabasamu yako Hassan Mazoa na wale wazee wengine.
Hapa tulikuwa tuko London. Hii ilikuwa ni picha yao ya kufanya matangazo kuwajulisha jamaa zetu upande wa nyumbani huku tuko vipi. Hebu nipatie miwani yangu hapo.
Wacha mzee apewe mawani.
Miwani.
Ndio kusudi aweze kutathmini hizi picha sawa sawa.
Huyu alikuwa rafiki yangu kutoka Tanzania.
Ehe.
Na huyu aitwa Hamza Kasongo.
Hamza Kasongo. Ehe. Maanake pale iko Joseph Asama,
Joseph Asama huyu.
Iko Alois Ngoso.
Alois Ngoso huyu atoka Tanzania.
Oh.
Na huyu Hamza Kasongo hapa pia kutoka Tanzania.
Ehe.
Huyu hapa nafikiri Nzoberi si huyu hapa.
Nzoberi John ndio huyo.
Si huyu hapa Si huyu hapa James Kangwana.
Nzoberi John. James Kangwana. Huyu Mwakitawa ndio huyu.
Wa.
Mwakitava. Sasa hapa sasa mmekwenda BBC mwaka gani huu sasa?
Hao wenzangu ni kama walinikuta. Mimi nilikwenda nafikiri 60 na kitu hivi.
Ukilinganisha ule utangazaji hali ambavyo ilivyokuwa sasa hapa, unajua hatujanyakua uhuru. Maanake uhuru nimekuja kunyakua mwaka wa 63. Hali ilikuwa namna gani na wakubwa pale katika wakati ambapo sasa mmerudi sasa katika nchi ya Jamhuri ya Kenya?
Kidogo ilikuwa ni ngumu, lakini tulijikaza hivyo hivyo kisabuni. Tukawa tunaendelea, tunaendelea, tukasema sasa sisi hapa shabaha zetu ni karibu nne. Kwanza kuunganisha watu wote wa nchi ya Kenya. Pili kuwafahamisha mambo yanayotokea katika sehemu fulani fulani katika dunia na pia katika nchi yetu tukufu ya Kenya.
Na la nne kidogo nimesahau, lakini hayo ndio mambo matatu makubwa katika kazi ya utangazaji mahali popote pale duniani.
Ni nyakati hizo hizo tu wakati ambapo wachekeshaji kama vile Kipanga na Omari waliweza kushirikishwa katika sekta ya utangazaji pia. Haya yote yalitendeka katika Lugard Avenue, baadaye Hakati Road, karibu na kituo cha mabasi ya Kenya Bus Service, ambapo hapo kabla ikiwa ni kambi ya wanajeshi. Mbali na Kiingereza na Kiswahili kutangaziwa katika Lugard Avenue, kumbuka kwamba vituo vya maeneo kama ambavyo tulitaja hapo awali viliweza kushirikisha matangazo yao. Watangazaji tajika kwa lugha lengwa walikuwa Festus Wanjohi Kikuyu, John Cosmas Kijaluo, John Odera Kiluya, Philip Kombo Kikamba, Jonathan Kasele Kimasai, Nick Chepkoni Kalenjin na Gerard Murira Kimeru. Wakati huo huo, kituo cha sasa cha Broadcasting House, ujenzi wake tayari ulikuwa umeanzilishwa katika mwaka 1957. Kufikia mwaka wa 1961, Kenya Broadcasting Service KBS ilipatilishwa na kujulikana kama KBC, Kenya Broadcasting Corporation, jina ambalo pia lilipatilishwa na kujulikana kama Voice of Kenya, yani Sauti ya Kenya, baada ya taifa letu kuyatoa madaraka katika mwaka 1964. Hapo kabla ya kunyakua uhuru, tayari wabeberu kufuatia shindikizo za Afrika kutaka kujitawala, Kenya Broadcasting Service wakati huo iliweza kuandaa watangazaji shupavu, na ndiposa Hassan Mazoa, John Mwakitava, Inzobere John wakajipata BBC London kwenda kuendeleza tajriba ya utangazaji. Hapa waliweza kukutanika na wenzao kutoka Zanzibar na Tanganyika, wakati huu Tanzania, Hamsa Kasongo, Nasur Malik, Alois Ngoso na wengineo kama vile Joseph Asama. Hassan Mazoa azidi kueleza.
Hali ndio hivyo, utangazaji kidogo kwa upande wangu, sisi kidogo tulikuwa tuna makini, na ninaposema hivyo sijipigii debe kusema ati sisi ndio tulikuwa mahodari, la. Tulikuwa na makini kabisa, lolote lile, ukifungua mdomo wako ng'a, ujue unasema nini, unazungumza na nani, na sio poporo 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 porojo porojo hivi na hivi. Hayo ni mambo mengine.
Sasa jinsi ambavyo mambo yalivyoendelea sasa, James Kangwana naye akashika usukani.
James Kangwana tulikuwa tuko naye kule London. Yeye alikuwa amekwenda kule London, akawa pia fanya, sisi tukamkuta kule. Sasa tulipomkuta ndio kazi ya kusimamia mambo ya utangazaji katika nchi ya Kenya ikatangazwa huku. Sasa ilipotangazwa, akatuomba sisi wengine, jamani, mimi na apply, nafanya maombi kama nikikubaliwa mtaniunga mkono.
Naam.
Tukamwambia tena sana, wewe ni mmoja wetu sisi, wewe ni ndugu yetu, popote pale utakapokuwako, ukiomba tutakuunga mkono, tutafanya jitihada zetu zote tuone kwamba wewe unaingia unakuwa mkubwa wetu pale.
Na sasa tukumbushe kwa mukhtasari tu wale ambao mliweza kutangaza nao Kiingereza miaka hiyo.
Kiingereza Sami Louis mmoja huyo, mie nilikuwako pale, Elizabeth Omolo, Peter Clare, Peter Clare alikuja pia naye akafariki maskini.
Peter Clare? Peter Clare.
David Dunlop, sasa ushanikumbusha. Tukawa tunaendelea na
Television ikaanzilishwa hapo mwaka 1962, mwaka mmoja tu kabla ya kunyakua uhuru. Watangazaji sifika upande wa television wakiwa ni kina Morris Mwenda, Simeon Desanjo, Dalali Mzee, Aziz Yakub, Sami Louis na Aishi Jenebe. Kwenye miaka hiyo hiyo ya 60 kabla na baada ya kunyakua uhuru, KBC wakati huo na baadaye Voice of Kenya and Sauti ya Kenya ilizidi kuwaajiri na kutoa mafunzo kwa watangazaji sifika kama vile Leonard Mambo Mbotela, Job Isaac Mwanto, Alfred Mike Mureithi, Mohamed Juma Njuguna, Salim Juma, Salim Mohamed, Amina Faki, Elizabeth Akinyi, Elizabeth Omolo, Manjiru Kanyago, baadhi tu ya wengineo. Gumzo Mtaani iliendelea kuzungumza na Hassan Mazoa.
Namna ambavyo sasa umeingilia utangazaji, ulipendelea upande upi? Upande wa salamu, upande wa matangazo ya moja kwa moja, ama upande wa usomaji wa habari?
Kote kote, maanake nilikuwa sifa yangu nilikuwa nilijaliwa kutangaza pande zote zote, kufanya upande wowote ule utakaoniweka mimi niko tayari.
Sasa nakumbuka wakati ambapo sasa wewe ni mmoja wa wale wakubwa pale Sauti ya Kenya, alafu baadaye ikakuja sasa Voice of Kenya sasa, ambayo ilikuja ikapewa jina mwaka wa 64 na serikali kupitia mswada wa bunge, ikakuja tena ikakuwa shirika la kiserikali mwaka 1989.
La kiserikali, KBC, Kenya Broadcasting Corporation.
KBC. Nini ilivutia nyinyi sasa kutoa jina Sauti ya Kenya mkasema kwamba iwe KBC kama ambavyo ilikuwa kabla ya kunyakua uhuru?
Mimi mpaka dakika hii tunapokaa hapa napendelea jina la Sauti ya Kenya. Kwa nini? Kwa sababu kituo cha redio kile tulichokuwa tuko nacho ni kimoja, ni Sauti ya Wakenya. Basi ndio tukakiita kituo Sauti ya Kenya.
Manake wewe ulikuwepo wakati tukinyakua uhuru, hali ya utangazaji, manake kulikuwa na sauti moja tu, Sauti ya Kenya, na sasa kuna takriban karibu vituo 500, na huu ni ukuaji ambao una manufaa katika siku za usoni, ama unaonaje katika hisia zako?
Ukitizama ndani ndani hivi vituo ambavyo vimechipuka, vimeinuka inuka, chanzo chake ni nini? Si ilikuwa ni Sauti ya Kenya. Watu sisi, kumbuka, tuko karibu milioni ngapi sasa? 50, 45.
40 kama tano hivi.
Haya, wengi wetu nafikiri, kwa maoni yangu, katika nchi nzima ya Kenya watakuwa wanaelewa zaidi ukimweleza katika lugha ya Kiswahili namna hiyo.
Sasa turudi katika kumbukizi kidogo, wakati hayati Mzee Jomo Kenyatta amekwisha fariki, tupe taswira kamili namna ambavyo ulihisi katika wakati ambapo ulipewa ile taarifa ya habari na jinsi ambavyo ulikwenda katika studio na kuisoma.
Tulikuwa tuko katika mkutano wetu na mkurugenzi wetu Bwana James Kangwana marehemu. Sasa tulipokuwa tunazungumza mambo ya utangazaji, je, hivi sijui na hivi, tukamwona amechukua simu, akashika simu. Aliposhika simu kidogo, tukaona kama sura yake imebadilika. Akasema, jamani, hebu tuachieni hapa, kuna habari muhimu sana ambayo imetokea, na kitu cha kwanza muhimu tutakachokifanya sisi ni kuunganisha stesheni zote zetu ziwe kitu kimoja. Matangazo yote yatoke katika studio moja peke yake. Sasa hapo ndio wengine tukapigwa na mshangao, kwani kuna nini? Ndio baadaye akaja akatuelezea kwamba palitokea mambo haya. Sasa katika ile kukaakaa, ndio jamaa akasema yule mtu ambaye watu watamfahamu zaidi wakisikia sauti yake juu ya jambo hili ni nani? Kura ikaniangukia mimi, kuniangukia mimi, basi nikasema sawa. Mimi nilipishwa tu nafasi na nikaanza tu, hii ni Sauti ya Kenya. Hivi sasa wasikilizaji wetu ni saa fulani, na hapa tuna tangazo la kifo. Mkuu wa nchi Mzee Jomo Kenyatta ametuaga, na kwa hivyo tunawaomba nyote mkae kimya mpaka mtakaposikia matangazo mengine kuhusu jambo hili.
Tuko sasa katika karne ya 21, sio? Na utapata kwamba hali ya matangazo yameingilia sasa majukwaa ya kijamii, social media.
Social media zinatoa nguvu zaidi kwa matangazo ya redio kwa sababu habari zinatokea pale pale. Kwa mfano kama hivi sasa hapa tulipokaa chini ya huu mti ambapo pana kivuli, pakitokea jambo lolote dakika hii, sekunde hii, zishafika katika ulimwengu mzima. Huo ndio uzuri wa social media na hakuna jingine.
Hassan Mazoa, Ganda, Malindi, kaunti ya Kilifi, akizungumza na Gumzo Mtaani. Jina langu ni Daudi Kanja.